ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا Muhammad wa alihi wa sahbihi. Katika maudhui hii ya uchaguzi kwa mujibu wa fiqhi ya Kiislamu, kitabu cha Dr. Fahad Al-Ujlani ambayo jana tulianza intikhabat wa ahkamuha fi al-fiqh al-islami. Tuliona umuhimu wa maudhui hii na tukaangalia historia ya mambo ya uchaguzi ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za makhalifa waongofu wanne, lakini pia tukaangalia uhusiano ulioko baina ya uchaguzi na bai'a. Allah ametujalia leo tuendelee na maudhui hii na tutaanzia kwenye kipengele kisemacho al-ilaqatu baina al-intikhabati wa shura, uhusiano uliopo kati ya chaguzi au uchaguzi na shura. Uhusiano kati ya uchaguzi na shura, kwa sababu wanaosema kwamba uchaguzi ni jambo ambalo ni halali wanaumithilisha na shura katika Uislamu. Wayuradu bishura, na inakusudiwa shura arrujuu ila ahli ra'yi wal ikhtisasi fi al-umur allati la nass shar'i wadihun fiha lilwusuli ila al-aslahi lil-umma wal anfa' laha. Shura maana yake kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ni kupata rai za watu ambao ni wajuzi au weledi wa masala fulani, masala ambayo yamezuka yakawa hayana ushahidi wa moja kwa moja katika sharia, ushahidi wa wazi ambao unawapelekea kwa rai zao, kwa ushauri wao kufikia kwenye jambo lenye maslaha kwa umma na jambo lenye manufaa kwa umma. Hiyo ndiyo inaitwa shura, na ainisho hilo linapatikana kwenye kitabu An-Nidhamu Siyasi fil Islam, mfumo wa kisiasa katika Uislamu cha Khalid ibn Mansur Ad-Duraisi, ukurasa wa 122, kwamba shura ni kupata rai za watu wajuzi katika jambo ambalo haliko wazi kwenye sharia, kwenye Qur'ani, kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye ijmaa, haliko wazi jambo hilo, haliko wazi. Unaporezesha kwa wale wenye weledi juu ya jambo hilo, wenye elimu juu ya mambo hayo, hapo unakuwa unafanya shura. Na shura ni haki ya kiongozi. Kiongozi anapaswa awe na ahlu shura wake. Mtume alikuwa na ahlu shura, Abubakar Siddiq alikuwa na ahlu shura wake, Umar bin Khattab alikuwa na ahlu shura wake, kadhalika Uthman wa Ali, na wote waliokuwa viongozi walikuwa hawaongozi wao wenyewe tu. Hakuna mtu ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe kwa kila jambo, lazima apate ushauri, na hili ni jambo ambalo la kisheria. Wa shura min almafahim alasasiyya nidhamu alhukmi fi alislam. Shura katika mafuhumu yake ya msingi ni moja ya mambo ya mfumo wa utawala wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu ameusifia waumini kwamba ni watu wenye kutekeleza shura. Waumini ni ahlu shura. Na Allah anasema katika sura ambayo ameipa jina la shura pia, Suratu Shura. Suratu Shura aya 38, Mwenyezi Mungu akasema wa amruhum shura bainahum. Wa amruhum, na jambo lao Waislamu ni kwa kushauriana baina yao. Ndivyo Mungu anavyosifia waumini. Na sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake pamoja na kuwa anashushiwa wahi, bado Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake kuwa na mwenye kuwashauri maswahaba zake, na Allah akasema katika suratu Ali Imran, washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Washawirhum, hiyo ni amri sasa anapewa mtume na uwashauri katika jambo la dini hili, uwashauri pale ambapo unataka kutekeleza jambo ambalo wewe unahitajia ushauri wa wale unaowaongoza. Huyo ni mtume wa Allah ambaye anashushiwa wahi, muayyadun bilwahyi minas samaa, anapewa nguvu kwa wahi kutoka mbinguni, bado anaambiwa awe na kuwashauri watu. Sembuse sisi binadamu wa kawaida ambao hatuna wahi, mtu anajikuta yastaghna anin nas, anaona anajitosheleza, hahitaji watu, yeye ndo anajua kila kitu. Huu ni upungufu katika masala ya imani. Tayib. Kwa hivyo basi uchaguzi, mfumo wa uchaguzi katika zama tulizo nazo unarejea katika kanuni ambayo iko wazi miongoni mwa watu. Lengo la uchaguzi ni maarifatu man yakhtarunahu fil wilayat. Uchaguzi ni njia ya kujua watu watamchagua nani, nani wanamchagua kwa ajili ya cheo fulani au madaraka fulani. Lakini pia uchaguzi pia njia ya kupiga kura, maana tunaposema uchaguzi ni njia ya kupiga kura. Njia ya kupiga kura ni moja ya namna ya kujua rai zao katika masala fulani. Mfano kura ya maoni. Kura ya maoni utaratibu wake ni kama kura hizi za kawaida, lakini tofauti yake na hizi kura za kawaida, hizi kura za kawaida ni kwa ajili ya kuchagua watu washike madaraka. Kura ya maoni ni kuna jambo fulani ambalo mtawala anataka apate maoni ya raia wake, wanasema nini. Mfano, ilikuwa inategemewa hapa Tanzania kama mchakato wa katiba mpya ungeendelea, kulikuwa na kipengele cha kura ya maoni. Sasa hilo nalo ni aina ya kura. Kwa hiyo utaona hizi chaguzi au kupiga kura ni namna ya kujua watu wanamchagua nani ili wamweke kwenye madaraka, lakini pia namna ya kujua watu wana maoni gani katika jambo muhimu kwenye nchi yao. Na pia hizi chaguzi hizi ni namna ya kurudi ili upate rai za watu. Fahadha yaj'al, Sheikh anasema fahadha yaj'alu fiha shibhan lishura, yaj'alu fiha shibhan bishura. Kwa hiyo kwa namna hii uchaguzi unakuwa ni shubha, yani unafanana fanana na shura. Uchaguzi unafanana fanana na shura. Fama mawqi al-intikhabat fi shura. Sasa ni upi mweko wa uchaguzi na shura? Tunawekaje? Maulama wanasema nini kati ya uchaguzi na shura? Shura ndio uchaguzi au uchaguzi ndio shura? Tayib. Ikhtalafa almuasiruna fi alaqati alintikhabat bi shura. Wanawazuoni wa zama hizi, kwa sababu mambo ya uchaguzi yamekuja zama hizi, uchaguzi kwa modeli huu tunaujua kupiga kura, wametofautiana, wamehtilafiana kuhusu namna gani uchaguzi na shura vinaweza kuwekwa sawa. Min haythu dukhulu lintikhabat fi mafhumi shura, kwa namna ambayo je, uchaguzi unaweza ukaingizwa kwenye mafuhumu ya shura? Ndipo walipokhtilafiana. Je, uchaguzi ni aina katika aina za shura, kama alivyokuwa mtume anafanya shura na makhalifa wanafanya shura? Je, uchaguzi nao unaingia huko? Maulama wametofautiana kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza wanasema hivi, shura inaweza kuwa ndiyo sawa na uchaguzi. Shura ni sawa na uchaguzi, au uchaguzi ni sawa na shura. Kwa nini? Ni tariqatu min at-taraiqi shura. Wakasema ni njia katika njia za shura. Shura ina namna nyingi. Swala la msingi ni ushauri wako, jinsi unavyowashauri hilo halina umuhimu sana. Kwa hiyo wako maulamaa wa zama hizi wakasema uchaguzi ni njia katika njia Za shura, ni miongoni mwa njia za shura. Ni kina nani wanaosema hawa? Wanaosema hawa miongoni mwao ni Muhammad Rashid Ridha, ambaye kwenye tafsiri yake ya Qur'ani, huyu bwana ni maarufu, ni wa Misri huyu, miongoni mwa wale waliokuwa Ikhwanul Muslimin. Aha. Mwingine nani? Abul Ala al-Maududi, Al-Allama Abul Ala al-Maududi, mmoja wa wanachuoni wa karne hii ambaye amezungumza mambo mengi yanayohusiana na Uislamu, akitafsiri mambo yanayotokea zama hizi. Uchumi wa Kiislamu kwa kweli ndio hasa bingwa wa masuala ya uchumi wa Kiislamu wa zama hizi, mpaka ikapelekezea kwenye mambo ya benki za Kiislamu, bima za Kiislamu, sijui vitu gani. Abul Ala al-Maududi. Lakini pia nani na wengine wengi katika wanachuoni wa zama hizi wanasema maneno haya, na yamo bitafsil kwenye kitabu ambacho kinaitwa Ashura wa atharuha fil Dimiqritiya, Ashura wa atharuha fil Dimiqritiya, Shura na athari yake katika demokrasia. Ni kitabu cha mwanachuoni anaitwa Al-Ansari, ukurasa wa 439 anazungumza haya. Lakini pia Qaidatu Shura li Ahmad Abu Shanbi, kitabu kingine kinaitwa Qaidatu Shura, kanuni au kanuni ya Shura cha Ahmad Abu Shanbi, ukurasa wa 74 mpaka 75. Wao wanalinganisha, wanasema uchaguzi huu ni njia katika njia za shura. Hiyo ni kauli ya kwanza eh? Hiyo ni kauli ya kwanza kwamba uchaguzi ni njia katika njia za shura. Kauli ya pili wanasema anna shura la tuqirra, anna shura la tuqirra al-intikhabat al-mu'asira, shura haikubaliani na chaguzi za zama hizi. Shura ile aliyoamrisha Mwenyezi Mungu sio hizi chaguzi. Wa huwa ma dhahaba ilayhi, na haya wamepita kuyasema hivyo Muhammad al-Imam ni mwanachuoni huyu, wa Mahmud Shakir wal Amin al-Haji Muhammad. Hayo yote huyu anaitwa Muhammad al-Imam ana kitabu chake kinaitwa Tanwiru Dhulumat, Tanwiru Dhulumat bikashfi mafasidi wa shubuhati al-intikhabat. Unaona kitabu chake hicho, Tanwiru Dhulumat, yani kuangazia giza, bikashfi mafasidi wa shubuhati al-intikhabat, ili kubainisha uharibifu na shubuha za uchaguzi, hizi chaguzi za kisasa. Kwa hiyo yeye anasema shura bwana haikubali kabisa masuala ya chaguzi hizi. Mahmud Shakir ana kitabu chake kinaitwa Tarikhul Islami, anazungumza masuala haya na yeye hivyo hivyo. Lakini Al-Amin Al-Haji kwenye kitabu chake Ashura al-Muftara alaiha, Ashura al-Muftara alaiha, shura ambayo imesingiziwa, akilenga uchaguzi, hizi chaguzi kwamba ni shura iliyosingiziwa. Kwa hiyo unaona kuna misimamo miwili ya wanachuoni wanaojuzisha uchaguzi kwamba uchaguzi hizi ni aina katika aina za shura, lakini pia wako wanaopinga wanasema hizi chaguzi sio aina katika aina za shura. Lakini wanaojuzisha, wanaosema uchaguzi ni aina katika aina za shura, wana hoja gani? Manake mmoja wa shekhe zetu Sheikh Yahya Hassan, Sheikh Yahya Hamis wa Arusha, huwa anasema hoja. Alikuwa ananiambia maneno hayo ndugu yangu jana kutoka darasa hapa, anasema la, haya mambo makubwa haya. Hoja sio kwamba lipo kwenye kitabu. Hoja likoje kwenye kitabu? Dalili za hilo lililoko kwenye kitabu unalosema liko kwenye kitabu ni zipi? Hoja sio kwamba wanasema, dalili yao ni ipi? Sawa eh? Sasa tuangalie dalili za kauli ya kwanza, wale wanaosema kwamba uchaguzi huu unavyofanyika kwenye nchi zetu ni aina katika aina za shura, wana dalili gani? Dalili yao ya kwanza, na wote watakuwa wanategemea aya, wanategemea hadithi, ndio elimu ilivyo. Wanachuoni wanapokhtilafiana katika mambo, kila mtu anasimama na hoja yake. Inabaki nyinyi wasikilizaji mtaona hoja zenye nguvu ziko wapi, na sio kila mtu ataona hoja yenye nguvu iko wapi, itategemea na ufahamu wake na kiwango chake cha elimu. Ndio atafika mahala ataona, mimi naona hizi hoja zenye nguvu. Lakini kusikiliza hoja ni wajibu.
Ni wajibu. Kwa nini? Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na wala usifuate jambo ambalo huna elimu nalo, Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu uoni wako na usikizi wako na uelewa wako Allah atakuuliza siku hiyo. Kila mtu ataulizwa, wewe nilikupa uwezo wa aina hii, kwa nini ukutumia uwezo wako ukajua mambo haya? Kwa hiyo lazima kusikiliza hoja. Dalili yao ya kwanza, wale wanaosema uchaguzi huu ni sawa na shura, wanatumia aya ile ile, wa amruhum shura bainahum, Suratu Shura aya ya 38. Fahadha, wanasema fahadha khitabun lilummati jamia wa amruhum shura bainahum, haya ni maneno yanayouelekea umma mzima. Fashura falishura fashura takunu lijamii lumma, kwa hiyo shura ni kwa watu wote. Haya maneno anasimama nayo mwenye kitabu, vitabu tulivyovitaja kwamba shura ni kwa watu wote. Kwa hiyo na uchaguzi nao si kwa watu wote bwana, hivyo shura na uchaguzi viko sawa. Lakini nukisha hadha dalil, dalili hii ikapingwa, ikapingwa na upande wa pili. Inapingwa vipi? Kwamba la yalzim min ashura an takuna likulli fardin min afrad al-umma. Shura iliyozungumzwa kwenye sheria ya Kiislamu hailazimishi kwamba washauriwe watu wote. Walam yakun manhaj an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yushawira jamia an-nas fi kulli qadaya. Mtume katika manhaji yake hakuwa anawashauri watu wote, maswahaba wote anawaita anawashauri. Kuna mambo aliyoshauri watu wote na kuna mambo mengine aliyoshauri baadhi tu. Kwa hiyo kusema kwamba hizi chaguzi kwa sababu zinahusu raia wote ndio shura, wanapingwa, wanaambiwa hapana, shura sio lazima ushauri watu wote. Unaweza ukashauri watu wawili watatu, ni shura. Na hiyo ndio hoja ilivyo, wanapingwa na hoja hiyo. Na anaosema maneno haya ni kitabu kinaitwa Mabda Ashura lilmahaliji, Mabda Ashura, yani chimbuko la shura. Kwa hiyo anasema hii hoja ya kusema uchaguzi hizi ndio shura, kwa sababu shura ni umma mzima umeamriwa, amruhum shura bainahum. Hata kama aya inasema hivyo, lakini haina maana kiongozi achukue raia wote wa nchi nzima ndio hawatake ushauri. Anachagua wachache tu katika wale ambao ni ahlul ilm, ahlul khibra, ahlul ilmi, wanaojua masuala yao ndio anawashauri, na inaitwa shura hiyo. Kwa hiyo hoja yao ya kwanza hiyo kwamba uchaguzi ni sawa na shura inadondoka. Tuko pamoja jamani? Ehe. Dalili yao ya pili wanasema anna shari'ata ja'at bimutlaq al-amri bishura wa lam tuqayyidha bisifatin wala hay'a. Sheria ilipokuja kuamrisha shura, imeamrisha shura kwa ujumla wake na wala haikufungamanisha, haikuweka sharti kwamba shura iwe kwa sifa hii au kwa namna hii. Fakullu man wadaa laha hay'a au sifatun fahuwa mutahakkam, yule atakayeweka kwa mfano kamati ya kumshauri au akafanya njia fulani ya kupatia ushauri, huyo anakuwa ametekeleza yaliyoko ndani ya sheria. Ndio hoja yao hiyo, kwamba aya ilipokuja imeamrisha jumla tu, haikubainisha haia, utaratibu wa shura uweje, haikubainisha sifa ya shura iweje. Hiyo ni hoja, na ukiangalia ina nguvu na ipo kwenye kitabu Ashura fi dhilli nidhami al-hukmi al-islami, kitabu kinaitwa Shura katika kivuli cha hukumu ya Kiislamu cha Abdurrahman Abdul Khaliq, ukurasa wa 41, kwamba aya iliposema amruhum shura bainahum ni mutlaq, sio muqayyad. Mutlaq kwa maana imekuja wazi tu, haikuweka masharti kwamba shura ufanye hivi. Kwa maana hiyo basi hata uchaguzi unaingia kwenye shura kwa sababu ni namna ya kupata rai za watu. Hiyo dalili yao ya pili. Sasa hii haikupata raddu alqaul, haikupingwa, imeachwa hivi. Dalilu thalith itapingwa mbele huko. Dalili yao ya tatu wanaosema Uchaguzi ndio sawa na shura? Wanasema hivi kwamba shura ni katika mambo ya kidunia yanayofungamana na uongozi wa watu, na asli katika mambo haya, wal aslu fiha al-ibahatu illa bidalili. Asili ya masuala ya kisiasa ni mubaha, ni ruhusa, isipokuwa ukisema hili ni haramu ulete dalili. Wa ikhtiyaru tariqa yakhtalifu bihasabi zamani wal makan. Madhali shura imekuja ni jumla, ni njia ya mambo ya kidunia. Njia utakayochagua ili uwezeshe shura iwepo itategemea zama gani na itategemea ni wapi ulipo. Walintikhabat almuasira min at-turuq al-jadida wal-jayyida allati yumkinu al-istifadatu minha fi mushawarati an-nas wa ma'rifati ara'ihim mimma yuhaqqiqu maqasid ash-shura. Kwa hiyo wakajengea msingi huo, wanasema hivi, uchaguzi huu wa zama hizi ni katika njia za kisasa na njia nzuri ambazo zinawezesha kutumia njia hizo ukapata shura ya watu wote na ukajua rai zao. Kwa hivyo ukawa umetekeleza maksadi ya sheria, wa amruhum shura bainahum. Unaona wanavyojenga hoja hao? Hizo ni hoja zinajengwa, na hii ipo kwenye kitabu kile nilichokitaja mwanzoni, lakini pia kwenye kitabu kingine Mabda Ashura, na pia imo kwenye kitabu kinaitwa Nidhamu Shura lilKhatib. Vitabu vyote hivi wanachuoni hawa wanatoa hoja hiyo kwamba uchaguzi wa kisasa ni njia tu katika njia za shura, madhali ni katika mambo ya kidunia, kwa hiyo haina mushkila. Hizi ndio hoja za upande wa kwanza, wanasimamia kwamba uchaguzi ni sahihi, hamna mushkila. Mpaka hapo tungesimama tu, wewe ungesemaje? Tungeishia hapo, tungesemaje? Twendeni bwana tukapiga kura, si ndio? Sikiliza sasa na hoja za upande wa pili. Dalili za upande wa pili, dalili yao ya kwanza wanasema anna shura fil islami la yusalu fiha kullu ahadin, shura katika Uislamu haulizwi kila mtu, bal yarji'u fiha li ahli al-hal wal 'aqd mimman yamlikuna ar-ra'y as-sadid wal 'aql al-mujarrab. Bali shura inahusu watu ambao ni watu ambao wana maarifa juu ya mambo haya na watu wenye nguvu ambao wanaweza kutoa rai iliyo sawa sawa na wenye akili mujarrab, wenye akili zinazofanya kazi vizuri. Ndio shura inahusu watu hao, sio watu wote wa nchi nzima kama kwenye chaguzi inavyofanyika. Haya hapo kwenye kitabu Tarikh al-Islami cha Mahmud Shakir, Tanwiru Dhulumat cha Al-Imam na Shura al-Muftara alaiha cha Al-Amin al-Haji Muhammad. Wanasema hivyo, hoja yao ya kwanza, na wao wakapata kupingwa. Hoja hii ni nzuri ukiangalia, lakini wakapingwa hivi, wakaambiwa hivi: anna shura laysat mahsuratun fi ahli al-hal wal-aqd daiman, shura haikufinywa ikawahusu watu hao wachache tu, watu wenye maarifa sana na wenye ilmu daima. Shura haihusu hayo tu, bal tashmulu jamia an-nasi bidalil, bali shura pia inaweza ikachukuliwa kwa watu wote wakaambiwa watoe rai zao, bidalili anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwa dalili kwamba mtume mwenyewe rehma na amani ziwe juu lake, lam yaktasir ala mushawarati baadhi sahaba faqat, mtume hakuishia tu kuwashauri baadhi ya maswahaba tu, bal shamalat mashwaratuhu alayhi salatu wasalam fi baadhi al-ahyani kulla an-nas, bali katika baadhi ya matukio mtume aliwashauri watu wote. Mtume alipata kuwashauri watu wote, kama shawara jumhuru sahaba fi waqati Badri, kama ambavyo mtume aliwashauri maswahaba wote kwenye vita vya Badri. Kwenye vita vya Badri mtume aliwashauri maswahaba na wakakubali watoto wote, aliwashauri. Washawarahum fil khuruji min Uhud, na akashauri tena maswahaba wote, je, tutoke twende Uhud au tusubiri Makureshi watukute hapa hapa? Mtume alishauri maswahaba wote. Kwa hiyo nyinyi mnaposema kwamba shura si lazima wote, mnapingwa kwamba mbona mtume alipata kuwashauri maswahaba wote.
Wa hadha yadullu ala anna shura takunu li khasatin wa lil'ama bihasabi mawdu'i shura. Na hii ni dalili kwamba shura inaweza ukawashauri watu wachache au unaweza ukashauri watu wote. Hizo ni njia za shura. Kwa hiyo hiyo hoja yenu haina mashiko. Unaonaje sasa? Unaenda tena kwenye uchaguzi hapo? Yaani kila unapopewa hoja unaona kama hii ina nguvu zaidi kuliko nyingine. Subhanallah. Wanaochuoni bwana. Dalili ya pili kwa wale wanaosema uchaguzi sio sawa na shura, wanasema anna al-intikhabat min shari'ati demokratia. Mambo ya uchaguzi haya ni katika sheria za kidemokrasia, mfumo wa kidemokrasia ambao ni mfumo batili. Kwa nini demokrasia ni mfumo batili? Angalia ainisho la demokrasia ni nini? Demokrasia wanasema it's government of the people, by the people, for the people. Aha. Demokrasia ni nini? Utawala wa watu ulioundwa na watu kwa ajili ya watu. Hiyo ndio demokrasia. Ukishasema hivyo tu umeshavunja Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu anasema nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-amru lillahi kullu, amri ni kwake Allah peke yake tu. Lahul khalqu wal amr, Mwenyezi Mungu kuumba ni kwake na amri ni zake. Naam, utawala lazima utoke kwa Allah. Kwa hiyo ukisema utawala wa watu ulioundwa na watu kwa ajili ya watu, tayari umeshakwenda kwenye kuvunja misingi au akida ya Uislamu. Kwa hivyo hawa wanadai kwamba uchaguzi ni katika mifumo ya kidemokrasia. Wa shura min samimi lislami, na shura ni katika misingi mikubwa ya Uislamu. Fakaifa yakunu ma jaa min shari'ati al-kufri dakhilan dhimna al-mushawarati allati jaa biha al-islam, vipi iwe basi jambo lililotokana na sheria na mfumo wa kikafiri wa kidemokrasia liingizwe katika shura ambayo ni msingi wa Uislamu? Haiwezekani. Wakasimama na hoja hiyo, na hii imo kwenye kitabu Tanwiru Dhulumat cha al-Imam ukurasa wa 30. Sasa wayumkinu an yujaba anhu, wakajibiwa hoja hii nayo ikajibiwa hivi bi anna al-intikhabat laysat mulazimatan lid-demokratiyya, uchaguzi haukutikani kwenye mfumo wa demokrasia peke yake. Kupiga kura hakupo kwenye mfumo wa demokrasia peke yake, bali hiya uslubun wa tariqatun yumkinu an tutbaqa fi ghairi demokratia, ni njia ambayo inaweza ikatumika hata katika mfumo ambao sio wa kidemokrasia. Kwa hiyo kama ila ilikuwa kwamba mfumo huu unatoka kwenye demokrasia, ila inadondoka kwa sababu mfumo wa kupiga kura unaweza ukatumika hata nje ya mfumo wa demokrasia. Warusi na ukomunisti wao hata katika nchi za kijamaa kuna uchaguzi jamani. Kwa hiyo hoja inadondoka mnapodai kwamba hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu unatokamana na mfumo wa kidemokrasia. Uchaguzi ni njia tu, inaweza ikatumika kwenye mfumo wa kidemokrasia, inaweza ikatumika kwenye mfumo mwingine ambao sio wa kidemokrasia. Kwa hiyo wakaidondosha hoja kwa hoja ya namna hiyo. Dalili ya tatu, tumeshaona dalili zilishadondoshwa. Ya tatu, dalili ya tatu ya wanaosema uchaguzi sio shura, wanasema anna shura taani atashawuru walistifadatu min al-arai lilwasuli ila alhaq. Shura maana yake ni kushauri watu na kupata rai zao ili mfikie kwenye jambo la haki. Fahiya bahathun anil haqi, shura ni utafiti kuhusu haki, walaysa ikhrajan lihukmin wala tanfidhan lahu, wala shura sio kwa ajili ya kupata watawala wala kwa ajili ya kutekeleza mambo ya utawala, wala inshai ra'yi bi'aksin ma alayhi intikhabat, na wala si shura sio kuanzisha rai kwa namna ambayo shura ni kinyume kabisa na uchaguzi, allati la budda fiha min inshai ra'yi wa hukm. Uchaguzi matokeo yake ni tufikie kwenye rai fulani, kama ni kura za maoni, au tufikie kupatikana mtawala. Wakati shura Si kwa ajili ya kumpata mtawala. Shura ni kwa ajili ya mtawala anataka rai ifikie kwenye jambo la haki. Kwa hiyo uchaguzi huu sio shura. Tuko pamoja jamani? Hoja ina nguvu kweli kweli. Wayumkinu an yujaba anhu, lakini wakajibiwa hoja hii pia. Wakajibiwa vipi? Anna al-ilzama la yazila an tariqati kauniha shura, kule kulazimika kwamba uchaguzi ukifanyika atapatikana mtawala hakutoi uchaguzi kuwa ni njia katika njia za shura. Fashura, kwani shura wa in kanat fi asasiha ghairu mulzimatun lilmustashiru, hata kama msingi wake sio kulazimisha yule anayeshauri. Ushauri si lazima mtu auchukue, si ndio? Ushauri si lazima mtu auchukue, unaweza ukamshauri akauacha. Sasa shura msingi wake si ushauri. Mnaweza mkamshauri mtawala akaamua asichukue rai zenu. Anasema hata kama shura msingi wake ni kwamba si lazima anayeshauriwa achukue ushauri ule, falitizamu almustashiru biha la yakhrujuha an kauniha shura, kule kulazimika yule ambaye anashauriwa kwamba lazima afanye hivyo ili kufikia matokeo fulani hakutoi uchaguzi kuwa ni katika njia za shura. Ha? Hakufanyi uchaguzi uwe si katika njia za shura. Sasa Sheikh Dr. Fahd Al-Ujlani akasema at-tarjih. Sasa rai yake yeye, yani amepima yeye, mimi na wewe tulipopima nadhani tutakuwa tumechanganyikiwa mpaka hapo, kwa sababu hoja za kwanza zinaonekana zina nguvu, hoja za pili zinaonekana zina nguvu. Ukiulizwa hapa utoe rai yako hapa sasa, au mimi na wewe tunaweza ukashinda. Kweli si kweli jamani? Kweli si kweli? Sasa tumsikilize mwanachuoni anasema nini. Anasema hivi: lililo wazi kwangu mimi katika kauli hizi mbili, lililo sahihi kwangu mimi katika kauli hizi mbili ni kauli ile ya kwanza. Kauli ya kwanza ni ipi? Mnaikumbuka? Kwamba uchaguzi ni katika njia miongoni mwa njia za shura. Anasema kwangu mimi linaloonekana sawa ni kauli ya kwanza inayosema kwamba chaguzi za zama hizi tadkhulu fi shura, zinaingia katika njia za shura. Kwa nini anasema? Anasema kwa sababu kwa kutumia uchaguzi tunajua maamuzi ya watu na tunaweza kujua nini wanachokitaka, na hayo mawili yanaingia moja kwa moja kwenye mafuhumu ya shura. Shura maana yake ni kujua rai za watu na pia maamuzi yao ni nini. Madhali uchaguzi nao una sifa hizo, kwa hiyo uchaguzi unaingia kwenye shura. Ghairu anna alhukma ala intikhabat biannaha dakhilatun fi mafhumi shura alshar'iyya, pamoja na kwamba nasema hivi hukumu ya kwamba chaguzi hizi zinaingia katika mafuhumu ya shura mutawaqifun ala alhukmi bijawazi alintikhabat almuasira. Hukumu hii mutawaqifu inategemea hukumu nyingine. Hukumu gani hiyo? Hukumu ya je, inajuzu chaguzi hizi za sasa ni halali? Kama itakuwa chaguzi za sasa si halali, itadondoka, uchaguzi utadondoka, hautoingia katika shura. Kama hukumu inasema chaguzi hizi ni halali za sasa, ndio hiyo kauli inapata nguvu. Fa in kanat jaizatun fa hiya dakhilatun fi shura. Kama uchaguzi huu wa zama hizi ni halali, unajuzu, kwa hiyo utaingia katika njia miongoni mwa njia za shura. Wa in kanat muharrama fa hiya shura muharrama. Kama itakuwa ni haramu chaguzi hizi, basi itakuwa ni shura, lakini shura iliyo haramu, kwa sababu kuna shura halali na kuna shura haramu. Subhanallah. Sijui tunafuatana vizuri jamani? Kwa hiyo sasa tuna kazi sasa. Kuna kazi huko mbele ya kwenda kwenye kuangalia uchaguzi huu unajuzu kwa mujibu wa sheria. Lakini kabla ya kufika huko, Sheikh akatupitisha kwenye kipengele kinachosema al-muqaranatu baina shura wal intikhabat. Muqarana. Muqarana ni njia wanachuoni wanaitumia ili kuhukumu jambo. Kabla hawajahukumu wanafanya muqarana, wanalinganisha. Sasa anatulinganishia kati ya shura na uchaguzi. Anasema baada arad Baada aradhi aqwali ulama, baada ya kueleza kauli za wanaochuoni hizo mbili, wanaosema uchaguzi ni shura na wanaosema uchaguzi si shura. Nahtaju litaamuli fi aqdi alintikhabat linuqarinaha bishura, tunahitajia sasa twende ndani ili tulinganishe uchaguzi na shura. Wanubayina alfuruqu alasasiya bainahuma, na tubainishe tofauti za msingi kati ya uchaguzi na shura. Wa inda taamuli, na wakati tutakapokuwa tuna bongua bongo, yumkinu tahdid alfuruqu fima yali, inawezekana tukaweka tofauti kati ya shura na uchaguzi katika mambo yafuatayo. Haya yanayozungumzwa ndio yatampeleka kwenye kutoa hukumu za wanachuoni kuhusu uchaguzi ni halali au si halali. Yasikilize vizuri.